Tumeshuhudia mvutano mkubwa kweli kweli, mgogoro mkubwa kweli kweli kati ya Young Africans na bodi ya ligi, lakini pia TFF. Young Africans wametoa shutuma nzito kweli kweli kwamba mpaka sasa hawajalipwa takriban miaka mitatu fedha za ubingwa wa kombe la shirikisho. Wameitwa bodi ya ligi, amini pale TFF, lakini wamekataa kuzungumza na TFF. Nataka tuanzie hapa. Huu mgogoro unauonaje kama?
Kaka, umekuja kwangu, naomba nitoe angalizo.
Naam.
Kwangu mimi ni kama mahakamani. Wanaopata nafasi ya kushinda kwenye mdomo wangu ni watu wenye haki peke yake. Simula vizuri eh? Maisha yangu mimi sijaumbwa niuzungumzie mpira ama nichambue michezo kwa ajili ya kubalance. Umekuja kwangu mimi ni kama hakimu, naangalia upande wa nini, wa haki. Simula vizuri. Kama una haki kwangu nitakuhukumu tu. Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao wana mioyo nyepesi, wao wanajiandaa kisaikolojia. Simula vizuri eh? Umezungumza vizuri sana. Yanga walianza hii series kuanzia kwenye dabi. Tuseme hii ni series. Ila TFF na Yanga kudaiana limeingia kwenye series ya dabi. Sijui wala vizuri. Watu wasijaribu kwanza kuruka. Kilichoibua yote haya ni dabi. Tarehe 8 ndio imetufikisha hapa. Sijui umeelewa vizuri eh? Kumbe isingekuwa tarehe 8 tusingejua kwamba TFF na Young Africans hawajapeana zawadi za ubingwa kwa misimu mitatu. Uongo kweli? Yaani yasingetokea kutokea tarehe 8 dabi kuacha kuchezwa, ina maana haya ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa tusingeyajua. Si ndio maana yake kaka?
Yeah, sure, kweli.
Kwa hiyo kwa kupongezwa ni wale ambao hawakucheza dabi na waligomea dabi siku ya kwanza ya tarehe 7. Pengine hawa ndio wanapaswa kupewa hii thamani ya ushujaa kwa maana ya Simba. Simula vizuri eh? Kwa nini? Kwa sababu kabla kuja kwenye series, kabla kuja kwenye hichi ambacho kinachozungumzwa hivi sasa, dabi iligomewa na Simba, si ndio wanasema hivyo? TFF wakaahirisha, si ndio? Kabla ya hapo maandalizi ya dabi si yalikuwepo na ilipaswa kuchezwa. Kama Simba wasingegomea ile dabi kwa yale mambo ambayo yalitokea siku ile, haya mambo leo tungeyajua? Tusingeyajua eh? Maana yangu ni kwamba kinachoendelea hivi sasa ni unafiki. Kinachoendelea hivi sasa kwa Young Africans ni mfamaji haishi kutapatapa na unafiki. Mimi niko mahakamani hapa. Yaani mimi mdomo wangu ni kama mahakama na hukumu kwa haki.
Toa mambo ya kwa haki.
Sijui umeelewa vizuri kaka? Kwa mujibu wa Ally Kamwe kwenye press conference baada ya mazungumzo yao na bodi ya ligi, alisema kwamba kuna kigogo mmoja kutoka serikalini, kumbe siku ile alipiga simu ule mchezo wa Simba Sports Club kwa maana ya geti la uwanja wa Benjamin Mkapa lisifunguliwe. Kigogo kutoka wapi? Serikalini. Asubuhi yake zikazuka propaganda ya kwamba Simba walienda na mbuzi na wazee wafupi. Kaka, hapa ni mahakamani.
Taratibu najaribu kutengeneza mazingira mpaka kuja hapo unapotaka wewe. Asubuhi yake zikazuka propaganda kwamba Simba walienda na gari la BM na wazee wafupi ndio mabaunza wa Yanga wakawazuia. Si unakumbuka? Aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara akaita press conference na waandishi wa habari. Sijui umeelewa vizuri? Baada ya Rais Karia kuzungumza kwamba hichi kinachoendelea ni sinema, wakaanza kuita press conference, na yeye akithibitisha kwa mdomo wake na baadhi ya mabaunsa pia na mashabiki wakalibeba hilo. Sijui umeelewa vizuri kwamba siku ile Simba walienda na wazee wafupi na mbuzi kwa ajili ya kwenda kuroga, ndio maana wakafanya nini? Wakazuiliwa pale. Kaja taarifa kwamba huwa kutoka sijui taarifa kwenda sijui kwa nani, kwa meneja wa uwanja, kamishna alikuwa na taarifa na nini. Tuanzie kwanza huku, watu wasikimbie huku. Yaani tuanzie hapa tu ili tutafute sasa hichi ambacho tuje kukipata hichi ambacho kinachoendelea hii leo. Sio vizuri? Zikatoka hizo taarifa na kadhalika. Mimi nafikiri kabla ya kufika huku tulipofika, siku ile ya kwanza, kama kweli Yanga walikuwa na nia thabiti ya kuupigania huu mpira na walikuwa wamechoshwa na matendo ya TFF na bodi ya ligi, walipaswa kuungana na Simba Sports Club siku ile ya kwanza. Kuungana kivipi? Simba si walizuiliwa? Kwa nini Yanga walizihitaji alama tatu? Ikiwa Simba walikuwa wanapigania haki yao ya kwamba tulizuiliwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, hatuchezi kwa sababu tulizuiliwa, inabidi watu wachukuliwe nini hatua. Sio vizuri? Lakini wao asubuhi yake wakaamka na barua ya kwamba mchezo uko pale pale na tutaenda uwanjani, na wakachukua basi wakaenda uwanjani. Kaka, umesahau? Hapa ni mahakamani. Mdomo wangu huu ni mahakama, una hukumu. Mimi si hongwi, sifanyi nini, sifanyi. Mimi nazungumza haki. Wakaenda na gari mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa, wakapeleka timu wakiwa wanahitaji alama ngapi? 3. Uongo kweli? Simba wakati wanahangaika na kuhakikisha kwamba ile mechi hawachezi, wakawa wameshatengeneza mgomo. Ina maana kumbe bodi ya ligi na yule meneja wa uwanja na Simba walikuwa washapata taarifa za huyo kigogo kupiga simu pale. Sio vizuri. Yanga sasa hapa, kabla ya kupeleka gari, kusema sijui anahitaji point, kuandika barua na kadhalika, mimi ningewaona ni watu wa maana sana na wanaopigania huu mpira, wangekubaliana, wangeanza kwanza kuungana na Simba siku ile. Kwa nini Simba amezuiliwa kufanya mazoezi? Mbona vizuri? Tuambiwe bodi ya ligi na hao watu wachukuliwe. Walitakiwa kuisupport bodi ya ligi, walitakiwa kuwasupport Simba Sports Club. Wale watu ambao walizuia siku ile Simba Sports Club kufanya mazoezi wachukuliwe hatua, wakae chini, waplani namna ya kuhairisha huu mchezo na kupangiwa siku nyingine ili wacheze. Lakini wale watu wote ambao walisababisha siku ile ule mchezo kufanya nini, kutokuchezeka, wachukuliwe hatua. Na kama kuna mambo mengine ya hovyo ambayo Young Africans walikuwa wanayaona bodi ya ligi na TFF wanayafanya, wangewaambia pia na wenzao Simba, wakakaa chini, bwana, hichi kinachofanyika kinatuharibia taswira ya mpira wetu kuanzia hapa sasa, kwa sababu wewe mwenzangu umefanywa hivi, kuanzia hapa inabidi tusimame na bodi ya ligi na TFF kuwashurutisha mambo ya kipuuzi yaondoke kwenye mpira wetu. Walifanya hivyo? Wao walikuwa wanataka alama ngapi? Lakini kama haitoshi, wakalivalia njuga, wakalichukua lile kwa ajili ya kwenda ili kwenda kuendelea kutafuta hizo alama tatu, wakachukua ili shauri. Wakati bodi ya ligi wanahangaika, wanasema kwamba wanafanya uchunguzi kupata ripoti, wao wakatoka moja kwa moja Wakasema hawana imani na bodi ya ligi hapo hapo, wakatoka wakalipuka, hatuna imani na TFF, hatuna imani na bodi ya ligi, wajiuzuru, wajiuzuru. Zikaanza kuitwa press conference ili huku mkoani, wakachukua nandi kesi wakaifaili kasi. Lengo ni kuzuia mchezo usipangiwe tarehe nyingine na wapewe alama ngapi? Kaka, mpaka hapo tu nimekuhadisia haya matukio. Hawa watu walikuwa na nia ya kupigania mpira ama walikuwa na nia ya kupigania maslahi yao wao binafsi? Na kuuliza Ngwale, wewe ndio umekuja hapa kunihoji. Hawa watu ambao leo wanasema wanaopigania mpira, na tunaaminishwa hivyo na baadhi ya wachambuzi wanatumia mic zao na kalamu zao vibaya kuwaambia Watanzania kwamba Yanga wanaopigania mpira, Yanga wanapambana kufumua mifumo mibovu. Mimi ni mwandishi wa habari by professional, nimesomea uandishi wa habari. Siwezi kabisa kuisaliti taaluma yangu. Sijui vizuri, na ndio maana natumia mdomo wangu kama mahakama kuhukumu haki.
Unapingana nao Kabwe wanaosema kwamba Yanga anautengeneza mpira wa
100% napigana nao kwa sababu nimekuhadisia hii scenario namna ambavyo ilivyokuwa mpaka hapa ilipofika tu. Hawa walikuwa wanaupigania mpira au walikuwa wanajipigania wao?
walikuwa wanajipigania wao
Walikuwa wanataka alama tatu.
kwa ajili ya
Walisema Simba wameenda pale na wazee na mbuzi na baadhi ya watu, zikaitwa press conference. Tangia pale bodi ya ligi wajiuzuru, TFF wajiuzuru, kisa ile dabi kufanya nini? Kutokuchezwa pale. Kama wangekuwa ni watu ambao kweli wanapigania haki, mimi sijakataa. Kweli mpira wetu una madudu, una matatizo mengi. Kama kweli wangekuwa wanapigania mpira wetu, wai hawakuanza kuungana tokea pale? Kwa nini wafanye wao peke yao kaka? Kidole kimoja hakivunji chawa. Sibula vizuri. Haki haipatikani kwa wewe mtu mmoja kupigania tu kwa sababu tu wewe kuna maslahi fulani ambayo wewe unayakosa. Huo ni unafiki. Sijui umeelewa vizuri. Wangeanzia wapi? Wangeanzia pale. Sasa kama haitoshi, wameenda kasi Yanga, wamedunda, kaambiwa warudi huku huku. Wakasema kwamba sisi haturudi TFF wala wapi, tutaki kamati zao kwa sababu hatuna imani nao. Ngwale, uongo kweli? Hatuna imani nao, turudi. Bodi ya ligi walipopata taarifa kwamba Yanga wameenda kule na kasi wamefeli, kwa sababu kasi ndio mahakama ya mwisho kabisa ya usuluhishi wa masuala ya kimichezo. Wakapanga tarehe 15, tarehe bwana 15 ndio siku ya mchezo. Pale Yanga tena wakaibuka kwamba hatuchezi, hatuchezi na hatutopeleka timu. Ndio hizo harakati za kusema wanaokomboa mpira wetu ndio wanasema zikaanzia hapo. Kaka, hapa wanaokomboa mpira wetu. Simula vizuri. Mimi naamini kabisa Yanga wanachokifanya inawezekana kwa kuna influence ya baadhi ya watu. Hawataki watu, baadhi ya watu TFF. Yaani inawezekana watu wanatumia kivuli cha Young Africans kutaka baadhi ya watu waondoke kwenye shirikisho la mpira wa miguu TFF na bodi ya ligi kwa maslahi yao wao binafsi. Mimi naamini hivyo. Sijui vizuri. Yaani hawanandi haki, yani hawapambani mpira wetu. Ila kuna baadhi ya watu ambao wana maslahi yao wao binafsi, wanapambana baadhi ya watu watoke kwenye mfumo wa bodi ya ligi pamoja na TFF ili waweke watu wao. Sasa tutumie nini? Tuitumie Yanga kwa sababu ina nguvu, ina mashabiki wengi na kadhalika. Tutumie propaganda tofauti tofauti, ndio hizi propaganda unazoziona. Sio vizuri. Imetoka huko kutoka ilipotoka, tarehe imepangwa. Wazee wa Freedom Fighter pigania uhuru hapo, wanapigania haki ya mpira wetu hapo. Kinafiki. Wametoka hapo walipotoka, hatucheze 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 mpaka mpango tarehe. Baada ya kupanga tarehe, wakawa wanatengeneza propaganda ya kwamba tiketi mwenyeji ndo anatakiwa auze, sijui na nini na nini na vitu vyote hivi. Wakaitwa mpaka wazee pale, wakafanya press conference. Hayo mambo yote ya nini?
Freedom Fighters, tuwaulize hayo mambo yote ya nini? Hapa siitetei Simba, siitetei, nazungumzia mpira wetu sisi. Na kuwauliza Freedom Fighters wa mpira wetu, wapigania uhuru, zile press conference zote za nini? Ili iweje? Kumradhi, mshasema hatuchezi, zile press conference zote za nini? Sijui vizuri. Baada ya hapo sasa, siku zinazidi kwenda, tarehe zinakaribia. Leo zimebakia siku ngapi? Siku 4. Mechi ifanye nini? Chezwe. Kiuhalisia bodi ya ligi walikuwa na haki ya kuwaita Yanga, kukaa nao chini na kuwauliza kama mwanachama wao, jamani, kwani shida ni nini? Tukae chini tuzungumze, na tatizo gani? Kama kuna hili na hili tusovu. Hapo tunatoka sasa kwenye dabi. Wazee wa kupambania mpira wetu washazunguka, wamehangaika kote kwa wamekwama kwama, propaganda nyingi, hazijatumika kanuni. Wakati ukiangalia kwenye barua ya TFF ya bodi ya ligi viliwekwa vifungu vya kanuni. Sio vizuri. Hata kama ule mchezo uliahirishwa kimakosa, sio vizuri, au hata kama kulikuwa kuna influence kutoka kwa mtu fulani, lakini vielelezo vya kanuni vilikuwepo pale. Sio vizuri. Baada ya kutoka huko kote washangaika, wameenda kukaa kikao na bodi ya ligi, msimamo wao wakawa ni hatuchezi. Walichofanya bodi ya ligi, walikuja kwa waandishi wa habari na kuzungumza, bwana, hawa jamaa wamesema wenyewe msimamo wao ni huu, na wakaja na mambo manne ambayo yanasababisha. Sasa hapa mimi ndo nikashangaa, hayo mambo manne ya Freedom Fighter Young Africans ambao wanapigania uhuru, fighters yao, mambo manne ndio yaliponishangaza mimi. Jambo la kwanza ni kuhusiana na bodi ya ligi pamoja na kamati ya masaa 72. Wanataka CEO Almas Kasongo ajiuzuru pamoja na ile kamati ya masaa 72 ifanye nini? Ivunjwe. Yes. Kuna shida kubwa sana kwenye mpira wetu. Yes, nakubaliana na wao kabisa 100%. Na tushazungumza mara kadhaa. Tena kama kuna mtu ambaye anaweza mpeni maua yake, na nafikiri hii clip mpatieni, ni Zaka za Kazi. Zaka za Kazi amefight sana kuipigania Azam, namna ambavyo Azam imekuwa ikizulumiwa kwenye mechi zake. Uongo kweli? Amepambana sana na Azamu yake. Alikuwa akiweka clip, mashabiki wa Simba na Yanga wanakuja wanamtukana. Uongo kweli? Vipi kuhusiana na Zaka na Azamu yake? Walikuwa hawapiganii nandi maslahi mapana ya nandi ya ligi. Wewe ulisikia hata siku moja hao wameenda kumsupport Azam FC? Yanga walishawahi kutokwenda kuwasupport. Ila wao unasikia kupitia wachambuzi baadhi na waandishi wa habari ambao wanatumia kalamu zao vibaya na mic, wanasema kwamba vilabu vyote viungane viende vikawasupport Yanga, hicho wanachokipigania ni kwa ajili ya nini? Ya ligi yetu. Wakati wakina Azam na timu zingine zilikuwa zinalalamika kuhusiana na masuala ya waamuzi nini, ni lini Yanga waliwahi kujitokeza wakaenda kuungana nao? Hapa sikuna unafiki. Yes, bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 wana mambo mengi sana ambayo wamealialia sana hapa katikati, ametokea hapa kuanzia first league, ligi tu kuna uchafu huku, mambo mengi ya hovyo, na kubaliana nao 100%. Lakini hata wao pia ni wanufaika wakubwa na bodi ya ligi na kamati ya masaa 72. Wao wamezulumu mara ngapi mpaka kufikia hizi mechi? Zimebakia mechi tatu, si ndio? Mara ngapi? Kaka, bodi ya ligi wamepitisha sheria ya hovyo pamoja na TFF ya mfadhili kudhamini vilabu karibia vitano wakati wanajua nguvu ya Yanga na Simba kwenye nchi yetu sisi. Wanajua, walipitisha. Hata siku moja uliwahi kusikia Yanga wakilalamikia ili wao wanakwambia vilabu si havina hela, mashabiki zao. Vilabu si havina hela, mkisema vilabu si havina, kwa sababu unagusa maslahi yao wao. Yaani wao ni wabinafsi. Ukigusa cha kwao wao wanaona wewe unawasema. Ila ukiwakosoa kwa niaba ya wengine wao wanaona wewe huwapendi, ni shabiki wa timu nyingine. Umeona walivyokuwa binafsi? Ni mahakama, unahukumu haki.
Mimi siongei kwa sababu tu labda nitake sifa, ninapewa vihela na nini. Hapana. Mimi nitafight maisha yangu ya kimaskini, nitapambana. Lakini lazima niongee ukweli ili watu waujue mpira wetu na waondoke kwenye fikra za kitumwa na upuuzi. Sio vizuri. Kama itoshi, bodi ya ligi na TFF na kamati wamekaa misimu mitatu ambayo Young Africans ni mabingwa mara tatu. Uongo kweli? Kwa hivyo hayo matatizo ndio yameanza hapa mwishoni tu. Serious. Hili la bodi ya ligi na kamati ya masaa 72, hapa kuna shida ambayo yani ni shida ya bodi ya ligi ipo always na tushaipigia sana kelele. Simula vizuri. Lakini issue ya kujiuzuru ama kutokujiuzuru ni issue ya mtu binafsi. Personal. Yani ndio anaamua mimi nijiuzuru nisijui kuwajibika. Na kwa Afrika uwajibikaji hakuna, hicho kitu ni kigumu. Au viongozi wao wa Yanga, viongozi wa timu zingine wana ya hovyo madudu mengi kweli kweli. Lakini lini wao ushawahi kuniambia, lini washawahi kutoka wakajiuzuru? Issue ya kujiuzuru ni uwajibikaji my brother. Inahitaji uweledi. Sasa niambia hapa kuna kiongozi gani hapa ambaye ana uweledi hapa Afrika? Nani ana uweledi? Si unafiki tu. Ya kwanza hii. Kwa hiyo ni ngumu ilikuwa CEO wa bodi ya ligi kuwajibika, yani kuacha kazi, ku resign, kwa sababu yeye hawezi kujiuzuru kwa sababu ni kile cheo cha kuajiriwa. Ilikuwa ni ngumu, hicho anachokitaka kilikuwa ni kigumu kwa sababu yeye hataki, kashasema hataki, utamlazimisha? Ya pili ilikuja kwa katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao. O, kamati sijui ya waamuzi wanafanya makosa sijui nini. Kaka, yani sababu rahisi mno ya kumfanya Wilfred Kidao atoke pale kwenye kiti cha ukatibu mkuu wa TFF. Au achukulia tu, tuongee ukweli. Hivi marefa wanachukuliwa hatua ngapi hapa? Mara ngapi wanachukuliwa hatua marefa wa Bongo? Mara ngapi wanafungiwa marefa wa Bongo? Lakini watu wanataka kwa sababu za kihisia, yani wao kile ambacho wanachokiona mwamuzi ataanza kama ametenda haki, wao kwa sababu za kihisia. Kwa mfano Kefa Kayombo matukio matatu yote ambayo alikuwa anaambiwa amekosea, yote ukienda kuangalia vizuri kwa sheria za mpira wa miguu alikuwa yupo sahihi, lakini kwa sababu za kihisia na kwa sababu ya watu wanataka wapewe favor kulingana na kile ambacho wanachokishabikia, walikuwa wanamlaumu Kefa Kayombo na walikuwa wanataka afungiwe kwa sababu za kihisia. Lakini Hery Sasii alikosea na kila mtu aliona kwamba huyu kakosea. Haikuwa tu kwa Simba, mpaka kwa Singida Black Stars. Si mla vizuri? Kalabani miezi 6. Watu wanataka afanye nini? Issue ya kupatia ama kukosea kwa waamuzi ni issue ya kawaida kwenye football. Si mla vizuri? Yes, wanafanya makosa ambazo kiuhalisia itekesa watu wakae chini waanze kutengeneza sheria ngumu kwa ajili ya hao waamuzi. Lakini waamuzi wenyewe wa Bongo kila siku hawajifundishi, hata wao wenyewe tu wanapaswa kuwajibika. Wewe kama binadamu ukiona kila siku unakosea, ni wewe ujiulizi. Sijui umeelewa vizuri. Halafu mambo mengine wanasema kwa msimu ujao. Yaani anachukua msimu muda mrefu kuja kufanya nini? Kutekelezwa hayo mambo mengine ambayo wanasema wao. Yatachukua muda mrefu kuja kufanya nini? Kutekelezwa hayo masasi sijui ya bodi ya ligi kuwa huru. Hayo ndio mambo manne ambayo nimekuchambulia hapa. Yanga wanasema hawezi kucheza dabi kwa sababu ya mambo ya nne. Nonsense, mambo manne. Nonsense. Yanga hawana uhalali wowote wa kugomea mchezo wa tarehe 15. Hawana uhalali wowote wa kugomea ligi kuu Tanzania bara. Na kama watagomea ligi kuu Tanzania bara, naomba TFF na bodi ya ligi wachukue hatua stahiki. Naomba serikali isiingilie kwenye maamuzi haya. Hapa ndo tutataka tuunyooshe mpira wetu. Simula vizuri? Mpira unyooshwi kwa wewe kutaka mambo yako wewe binafsi. Mpira unanyooshwa kwa tabia za kihuni ambazo zinazoendelea kwenye mpira wetu. Hilo la kwanza. Baada ya kuona kote huku wamepiga wamegonga mwamba, ndo juzi Ally Kamwe anaibuka na hili swala la kuwadai TFF hela yao ya nini? Ya nandi ya zawadi za kombe la CRDB. Si ndio Ngwale?
Wanadai msimu mmoja. Wanadai milioni mia ngapi? 200. Si ndio Ngwale? Umeona? Wanadai msimu mmoja milioni 200. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi nilivyosoma mkataba ulioingia CRDB na TFF na zawadi namna ambavyo zilivyokuwa chini ya mdhamini ambaye alipita alikuwa ni Azam, bingwa wa mashindano yale ya TFF, bingwa wa mashindano ya kombe la TFF alikuwa anachukua milioni 50. Sio vizuri? Na sio alikuwa anachukua milioni 50 bingwa. Baada ya TFF kuona kwamba wadhamini ni wachache na fedha haitoshi, timu zinahangaika, ndio akaamua kwenda kumtafuta CRDB. CRDB akajitokeza na akadhamini. Alivyodhamini CRDB.